Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii, ninakukaribisha katika mada ya leo ambayo tutakwenda kuangalia tiba ya mtu ambaye ujauzito wake unaharibika mara kwa mara. Wewe mwanamke ambaye unakuwa unasumbuka mara kwa mara, unapata ujauzito lakini ujauzito ule unakuwa haudumu, unakuwa haudumu kama mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, ujauzito wako unakuwa umetoka. Sasa ikiwa mtu wa aina hii anasumbuliwa na tatizo hili la kuharibika kwa ujauzito, basi anaweza akatatua tatizo hilo kwa njia nyepesi kabisa ambayo ni rahisi, ambayo unaweza ukaitatua bila shida aina yoyote, sababu dawa yenyewe ni rahisi kupatikana. Kuna aina nyingi za dawa ambazo mtu anaweza kutumia kuhakikisha anaweza kutatua tatizo hili na asiweze kuharibu ujauzito wake. Mara nyingi sana unakuta tatizo la ujauzito ili kuharibika mara nyingi sana unakuta linasababishwa na chango lililokuwa kali ambalo linapelekea pia ujauzito kuanguka, ujauzito kuharibika. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya maradhi mengine mbalimbali huwa pia yanaweza kuchangia au ujauzito kuharibika. Sizungumzii mtu yule ambaye anakuwa amekunywa madawa makali yakasababisha ujauzito kuharibika. Huyu atakuwa ni uzembe wake na kutokujua, anatumia kitu pasi na kujua. Kwa hiyo mtu aina hii hatuwezi kusema kwamba ana tatizo la kuharibika kwa ujauzito. Kwa sisi tunaikuwa tunamkusudia ni yule ambaye ana maradhi yanayosababisha ujauzito kuharibika mara kwa mara. Sasa ikiwa kama wewe ndio unasumbuliwa na vitu hivyo au na tatizo hilo, hapa ninakuletea dawa moja rahisi inayotokana na mmea huu ambao ni mmea wa muhogo. Mmea huu wa muhogo unatakiwa kuutumia, na mmea unaotakiwa kutumika hapo usiwe ni ule muhogo wa mpira ule ambao unatumika kutengeneza kisamvu. Usitumie mmea ule unaotumika kutengeneza kisamvu au wanaita kisamvu cha mpira, isipokuwa unatumia mmea huu ambao unazaa muhogo, unatengeneza muhogo chini ya ardhi. Hii unakuta imepandwa katika mashamba ambayo ni mashamba ya mihogo. Kwa hiyo sasa utakwenda kutafuta mmea huu wa muhogo, na baada ya kusha kuupata mmea huu wa muhogo, unahakikisha mmea huo haujachumwa kabisa kitu kinachoitwa kisamvu. Kwa hiyo hakikisha mmea huo haujachumwa kisamvu hata mara moja. Na uzuri wa mmea huu wa muhogo, mara nyingi watu hawautumii kama kisamvu, isipokuwa wanatumia kile kisamvu cha mpira, ndio mara nyingi wanatumia kama kisamvu cha kula nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi mmea huu wa muhogo ambao unatoa muhogo, mara nyingi watu huwa hawatumii kama kisamvu. Kwa hiyo hakikisha unakwenda kuchukua sehemu ambapo hawajatumia, hawajang'oa, yani hawajachuma kisamvu kutoka katika mmea huo. Kisha baada hapo utachimbua taratibu mmea huo, na baada ya kuuchimbua utachukua mizizi midogo midogo, mizizi midogo midogo. Kumbuka kwamba muhogo mizizi yake ndio hubadilika na kuwa muhogo. Kwa hiyo sasa wewe unachokichukua ni ile mizizi, na kumbuka kwamba mmea huo unakuwa bado haujatengeneza mihogo, ni mmea ambao ni mchanga. Kwa hiyo manake ndiyo umechipua, hauna muda mwingi, haujaanza kutengeneza muhogo. Kwa hiyo unachukua ile ni mizizi midogo midogo. Baada ya kuchukua mizizi hiyo midogo midogo, utakwenda kuianika, na kisha baada ya kuianika utaisaga na utapata unga. Unga huo ndio tutatumia kuweza kuzuia tatizo hili la kuharibika kwa ujauzito mara kwa mara. Sasa unga huo unautumiaje katika kutatua tatizo hili la kuharibika kwa ujauzito mara kwa mara? Ni rahisi sana, utakwenda katika duka utanunua wembe. Na ule wembe utautumia vipi? Utamchanja yule mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la kuharibika kwa ujauzito katika eneo la chini, katika eneo la kiuno mbele pamoja na nyuma, katika eneo la kiuno mbele Chini ya kitovu kuna kiuno, utachanja chale kadhaa, utaipaka dawa yako na kisha utamchanja upande wa nyuma usawa ule ule wa kiuno, utachanja chale kadhaa, kisha utapaka dawa yako. Na baada ya hapo, mtazamaji wangu, huyo mama mjamzito hawezi ujauzito wake ukaharibika mpaka pale atakapojifungua. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dawa ambazo zinaweza kutatua tatizo hilo. Tumefundisha huko nyuma dawa nyingi sana ambazo zinaweza zikatatua tatizo hili. Kwa hiyo leo nimekuletea njia ambayo ni mbadala. Kwa hiyo wewe utakuwa unaangalia ni dawa gani ambayo wewe unaweza kuitumia ikakusaidia katika kutatua tatizo lako kulingana na mazingira yale ambayo uliopo. Wewe ambaye bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunazifundisha hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ni kutakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuata.